Sogelea Mungu kwa shida. Pale tunapokuwa na shida, hata ibada tunahudhuria pale ninapokuwa nina shida. Labda mtu ana shida na maombi, unaweza ukamwona ibada mbili kwa wiki, lakini si tabia ya mtu kumheshimu Mungu kuhudhuria ibada. Kumheshimu Mungu ni kufanya yale anayoagiza, anayoelekeza. Mungu wetu anapenda kuabudiwa kila siku. Yaani anapenda kuadhimishwa, maana anajua bila yeye hapana mwingine. Lakini sasa imekuwa tofauti. Heshima yangu, heshima yako, unakuja kumwonyesha Mungu wewe wakati una shida. Yesu asifiwe. Kwa mfano, mara nyingi sadaka tunaitoa pale tunapokuwa na shida. Yaani sio desturi yetu kumheshimu Mungu kwa fedha yetu. Ila nikiona labda nimeombewa nikavuka, ndio nakuja kutoa shukrani yangu. Lakini Mungu asipofanya chochote kwanza, ninapotea na kujificha na kuona ni kawaida. Huenda kuna sehemu nimefanikiwa na kufika hapa kwa akili zangu mwenyewe. Haleluya. Amina, ninapungua. Haleluya. Onyesha kuwepo. Yaani unavyonyamaza ni jinsi gani utaki kumheshimu Mungu hata kwa amina. Haleluya. Yaani hata kwa kusema amina unasikia kuchoka. Itakuwa rahisi kuzama mfukoni na kuonyesha heshima yako kwa Mungu ya kwamba Yesu asante, Jumatano na Ijumaa umenilinda, leo Jumapili lazima nitoe hata ile fedha ambayo sio halali, lakini naamua kukuheshimu nayo kwa ajili ya watu wasikilize Injili. Heshima yetu imekuwa ni ngumu kumrudishia Mungu, lakini yeye kwanza ndio anayeonyesha heshima mara kadhaa kwa kututendea sisi mambo mengine. Tunasema niliona kwa macho ya kwamba ni gumu, sikuweza, lakini ole wake Mungu anifanyie, anaagana na mimi, kwa sababu nilikuja kwa Mungu kwa ajili ya kutaka kutendewa, si kwa kumpenda Mungu. Leo tunajiuliza ya kwamba heshima yetu kwa Mungu iko wapi? Msomaji, twende Malaki sura ya kwanza 6 mpaka 14. Malaki sura ya kwanza anzia mstari wa 6. Unayesoma unaweza ukaanzia 1 nyumbani kwako. Lakini
Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 9. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu.
Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi.
Unaweza ukaishia hapo, lakini unayesoma utaendelea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mungu anatuuliza ya kwamba kama yeye ni Bwana, tunamwonyeshaje heshima? Ikiwa msaidizi wako tu unataka akuheshimu, akuonyeshe heshima ya kwamba wewe ni mtawala kwake, ni bosi, ni mkubwa. Kwa mfanyakazi tu wa kawaida aliye chini ya himaya yako, Mungu anauliza, je, si yeye zaidi? Ikiwa umeona jua kwa amani mpaka machweo, hakuna shida iliyokupata, umerudishaje sasa fadhili hizi kwa Mungu? Yesu asifiwe. Kitabu cha Malaki kimewasonga sana watumishi wa Mungu. Hii ni ya kwao. Kwa sababu hii ni ya kwao, kwa kuwa mchungaji anaona kuikataa shilingi 1000 atakuvunja moyo. Ile sadaka unapeleka mbele ya Mungu ni kilema, lakini sasa liko jambo mbele yako. Halafu muda mwingine, ngoja nikwambie, wao wanapokea hawajui, si hawaruhusiwi kuikagua kwanza. Yaani yoyote itakayomlenga mkononi, baba niombee, iko shida. Hawezi kusema kwamba ngoja niangalie kwanza hela ndio nikuombee. Inabidi achukue ile hela aweke kwanza mfukoni. Haijalishi ataomba maombi mengi kiasi gani, na ile hela ni ndogo. Muda mwingine ni ngumu kufungua malango ya adui kwa sadaka dhaifu, kwa sadaka kilema, lakini hawana uwezo wa kusema. Haleluya! Wanaogopa. Nikisimama kama mimi naweza kusema. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alitangulia kusema hivi, mara nyingi aliyoona wametendewa, wameinuliwa ni wakubwa. Yeye akasema walimheshimu Mungu kwa zaka. Na ukiendelea kuisoma Biblia kama mwanafunzi, hakuna aliyepata muujiza kwa udhaifu dhaifu. Wale waliosimama na heshima kwa Mungu, Mungu alionekana kwao. Haleluya, haleluya. Wapo kwenye Biblia, wapo kabisa. Ngoja nikwambie, pale unapoenda kuiomba mizimu nyumbani kwenu kwa mwaka, huenda unahudhuriaga, si ni lazima mfanye sherehe kubwa na ng'ombe inamwagwa pale, damu inamwagika. Sidhani kama kuna ng'ombe saizi ya chini ya 400,000 nzuri ya kula, sidhani. Lakini kule unachanga kama mwanafamilia, unanunua, yani hujui kwamba ile ni sadaka. Watu wanaenda kutoa kwa miungu yao, wanaiheshimu miungu. Ndio maana wameweka lazima tuchinje kila mwaka, lazima tule, lazima tukutanike. Ni rahisi kutoa shilingi 150,000 kwenye ukoo kwa mwaka, lakini ni ngumu kujiwekea bajeti yako kwa mwaka mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajisikia vizuri tu. Muda mwingine hata kama utamaliza wiki moja hujabahatisha hata 1,000, lakini bado una maombi mengi, una mahitaji mengi unayomletea Mungu. Heshima yako wewe kwa Mungu ni ipi? Biblia inaposema mheshimu Mungu kwa mali yako, ilijua, yani Mungu anatupenda, anatujua ya kwamba nimekuumba kukubariki na kubariki, nataka unitumikie. Lakini ni ngumu wana wa Mungu walio wengi. Ndio maana Biblia ikasema hivi, ni rahisi ngamia yule mkubwa unayemuona kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu fedha inauma.
Yaani dhabihu zako zinakuuma. Unamkumbuka yule mpumbavu mmoja kwenye Biblia? Biblia inasema yeye alipovuna akajaza gara, haikutosha, mwaka mwingine akalima ikaongezeka, akasema bora nitanue nile ninywe ni fly, maana kwangu hapata kuwa na njaa. Mungu alikasirishwa na huyo, akamwambia tu, mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako. Naye aliona ni vyema ajiheshimu mwenyewe kwa vitu vyake, ili hata wenye shida waje kwake. Hakutaka kumkumbuka Mungu kwa mali yake. Yesu asifiwe. Yaani hebu ongeza amina kubwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia hivi, ikiwa ngumu kusema amina, ni ngumu kuzama kwenye ghala yako. Una junia 50 mwaka huu kuondoa 5 kwa ajili ya Mungu, bado itakuwa ngumu, kwa sababu ni dhaifu kuanzia kusema hata kunyosha mkono, bado utakuwa dhaifu. Haleluya, haleluya. Mara nyingi tunamheshimu Mungu tunapokuwa na shida. Yaani ukiona umeombewa ukapona, uko vizuri kuleta shilingi 2000 mbele ya madhabahu ya Mungu, na una maneno mengi mazuri, unamheshimu Mungu. Ndio maana Biblia haikunyamaza ya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa vinywa, lakini mioyoni mwao nimefarakana nao, wamefarakana nami. Biblia ndio inaposema. Umefarakana naye kivipi? Kumwambia Mungu nakushukuru, nimetoka, nilikuwa siwezi, ni rahisi. Lakini kuonyesha heshima ya kwamba Yesu, kwa yale uliyotenda leo nakuja kwako, ni ngumu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wale wao wachungaji wanashindwa kuambia kanisa ya kwamba unatakiwa usimame kwa Mungu na nini. Ikiwa unataka kuvunja miungu ya Baali, unatakiwa uje na nini mbele za Mungu ili hawa miungu waanguke chini. Haleluya. Nenda tusome Hesabu 22:17. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hutatimiza kumheshimu Mungu, wana wa Mungu, ni ngumu kuangusha ngome za adui. Haleluya.
Amen.
Tusomee Hesabu
Hesabu 22 na mstari wa 17, neno la Bwana nasema, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Niendelee.
18 umefika.
Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mara nyingi heshima yetu ni ndogo, ila fedha tumeiheshimu. Ndio maana imefikia wakati tumeshindwa kuja ibadani. Ninafanya kazi, ninatafuta hela. Yule anayekupa neema ya kupumua unashindwa kumgawia hata heshima ya muda. Basi sasa umefanya kazi masaa yote, onyesha heshima yako kama siku ya leo ya kwamba Mungu, nilikuwa bize, lakini ninakuheshimu leo kwa kulipa 1000. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mnakatisha tamaa, lakini hili ndio neno na ulipokee tu. Unashindwa kumheshimu Mungu kwa muda na hata sadaka yako. Nimeambia mchungaji hawezi kusimama kwa sababu anaogopa, ndio hivyo, hata sadaka kilema anapokea. Hata kama ukileta kuku aliye katika mguu atapokea tu, lakini Biblia inamuonya yeye anayepokea.
Kilema anakufanya ulaaniwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Anakufanya hata watoto wako walaaniwe, kwa kuwa baba alileta sadaka kilema. Yaani si kilema kwa uchache, hata kwa umbo. Kama umeleta sadaka ya kuku akawa kilema. Isome Malaki yote hiyo, Biblia inakataa sadaka za namna hiyo. Lakini watumishi wa Mungu wamenyamaza kimya, hawawezi kusema. Sasa ngoja nikwambie, ukimsoma Balaki alikataa kuwaheshimu watu na fedha na dhahabu zao, akaliangalia jina la Bwana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia inasema ni Balaki alimwambia Balaam, anajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, anamcha Mungu, analetewa mtego kwa kwenda kuwalaani wana wa Israeli, lakini kuna zawadi nono atapewa. Yesu asifiwe. Zawadi nono, na sisi tunapewa madili eti. Ukiambiwa kuna dili ni ngumu kuja kanisani, lazima usubiri ule muda tena kwa hofu na kutetemeka ili uingize kitu chochote. Lakini mtu huyu aliwatuma, aliwaambia hivi wajumbe kwamba nendeni mkamwambie hata akinipa nusu ya mali, nusu ya nyumba yake. Mfalme si lazima awe na nyumba kubwa eh? Sitaligeuza neno la Bwana. Hataki kumkosea Mungu kwa ajili ya fedha, anamheshimu Mungu kuliko chochote. Akamwambia sintaweza. Mfalme kwa sababu ana mihela hela mingi, ukisoma pale aliendelea kutuma wajumbe, wajumbe na wajumbe. Ukiendelea kusoma Biblia inasema hivi, akawasikiliza, akamwambia laleni hapa, lakini sitafanya tendo lolote au kusema neno lolote kinyume na Mungu wangu. Ni namna gani mtu huyu anamheshimu Mungu? Lakini leo hii kanisa, yani wewe likitangazwa hata dili unieleweshe mchungaji saizi hata 50,000 tu, unasema jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Heshima yetu kwa Mungu iko wapi? Na hata hizo fedha tukizipata kwa Mungu tumefanya nini sasa? Yesu asifiwe. Tunamheshimu Mungu kwa lipi? Ikiwa hata malimbuko ni sehemu ya kwanza ya mazao yale yanayoiva, au ni pesa ya kwanza ile unayouza. Kuna tofauti ya malimbuko na zaka. Zaka ni hela utakayopiga upate faida, lakini malimbuko ni sehemu ile unaona hii ya kwanza, ngoja nitangulize ulinzi kwa Mungu. Halafu ukija kupiga hesabu unasema ngoja nijenge sasa, maana ninapotoa hivi ndiko roho yangu inakoelekea. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mara nyingi tukija katika ulimwengu wa nyama, tumewaheshimu wenye mamlaka na wenye fedha. Hata akikwambia usiabudu unasema amina, maana unajua hela iko hapa. Mungu tutakutana naye baadaye. Haijalishi huyu tajiri kaniambia nisiabudu saa 6 ndio muda wa kukutana naye. Sasa saa 6 itanikuta bado nipo pale kwenye mabati. Bora tu leo nisiende kumsikiliza huyu Mungu, nisubiri hili dili, maana ninajua kwa hili nitatoka, kwa hili kuna kitu kinabadilika. Lakini mbona bado tuko hoi? Yesu asifiwe. Mbona bado hali ni ngumu kuliko kawaida? Na wakati dili lilifanyika na hela ukapata, lakini bado maisha yako ni hali ngumu. Kataa kupunguza heshima yako kwa Mungu wala kupoteza eti kwa ajili ya fedha. Mungu anachukia tunapomdharau. Dharau ni pamoja na kukataa kumtumikia kwa habari ya ibada, kwa huduma.